Ufupi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwenye kupambana na ufisadi, na hii ilikuwa ni ajenda yake tangu wakati wa kampeni, na hata alipoingia tumeona ndani ya muda mfupi ameunda mahakama maalum ya kupambana na masuala ya ufisadi na uhujumu uchumi. Lakini hata hivyo vile vile tumeona kwamba chombo kama ZAECA kimekuwa kikifanya kazi kubwa kukabiliana na ufisadi, ambapo matukio mbalimbali ya ufisadi yamebainika, na kwa siku za hivi karibuni unaweza ukagundua labda swala linalohusu ukarabati wa jumba la treni takriban kama bilioni 3 hivi hazikujulikana zilikwenda wapi, lakini tumeona yeye mwenyewe juzi rais alikwenda hapa ZRB takriban kama kiasi cha shilingi bilioni 9 imeonekana kuna huo upungufu ujanja ujanja, lakini milioni 58 za mafuta zile na zenyewe kule bara zionekana kama zimelipwa, hapa Zanzibar hazionekani.
Lita za mafuta.
Ni kazi nzuri kwa kuanzia, lakini nini mimi nataka niseme? Nachotaka mimi kusema ni kwamba kuwa na mahakama ya ufisadi ni jambo zuri, lakini hizi kesi kugundulika ni jambo zuri, lakini sasa tunatamani tuone kwamba hatua zinachukuliwa, kwa sababu ukiangalia kesi ya jumba la treni bado hatujui, labda ishaamuliwa, lakini hatujui ni nini ambacho kimejiri, wale wahusika wamechukuliwa hatua gani. Lakini ukiangalia kesi ya House of Wonders, Beit El Ajaib, Forodhani pale, ripoti ya Mheshimiwa Waziri Leila iliainisha vizuri watu wa kuchukuliwa hatua na nini, lakini mpaka leo hii hatuoni. Kwa hiyo nini mimi nataka niseme, ili hii nia nzuri ya Mheshimiwa Rais ifanyike, iende sambamba, basi ni lazima hawa watendaji wachukuliwe hatua. Kama mtu amebainika kwamba bwana amefisidi kiasi cha fedha, huyu lazima awajibishwe, na hatua za kuwajibishwa lazima zionekane wazi, tuone kwamba bwana Makame amechukua kiasi gani, labda bilioni 1 iko wapi? Hata kama ameitafuna, basi zile mali zake tuziangalie. Si kuna tume ile ya maadili ya viongozi wa umma, tutathmini mshahara wake na mali ambazo anamiliki, haziendani zitaifishwe zirudi. Lakini kama tukitaka hasa tufanikiwe, tusiishie tu kwenye kesi. Kesi peke yake hazizai, lakini tuone adhabu zikichukuliwa. Lakini yote kwa yote, mimi naona kwamba Mheshimiwa Rais amekwenda vizuri, anadhibiti. Lakini sasa ili tudhibiti vizuri, basi adhabu ziwe wazi.
Na tunashuhudia pia wakati anaanza kulikuwa na mambo kama utumbuaji kule bandarini na baadhi ya maeneo mengine, na wako watu waliomdhihaki kuona kwamba labda pengine ni nguvu toa soda kwamba Zanzibar kwa staili ile hamna mtu ambaye anayemudu. Ni mwaka sasa bado wamekuwa wakiendelea na mambo kama hayo.
Yeah.
Pengine nyinyi kama wahariri, si hasa mafanikio katika uongozi wa Rais Mwinyi ni upi? Kwa nini ameweza kufanya vitu ambavyo pengine wengine hawakuweza kuvifanya?
Unajua Zanzibar ni kisiwa kidogo sana, na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikituharimu ni muhali, yani ile kumtoa labda Suleiman, mimi Suleiman namjua, nimecheza naye ama babake nafahamiana naye, ni ngumu. Sasa yeye rais amekuja na namna tofauti kabisa Dr. Mwinyi, kwa maana ya unafanya, yani hatukuelewi, labda una ulegevu sehemu fulani, utendaji wako hauridhishi, basi anakuondoa. Ni kitu ambacho kwa hatujakizoea, kwa hiyo ni kitu kipya niseme. Lakini bado mimi nasisitiza kwamba yawezekana Mheshimiwa Rais muono wake uko mbali kiasi ambacho hawa watendaji wa chini yake inawezekana labda hawaendani na ile kasi yake moja, ama pengine hawamuelewi vizuri, kwa sababu ukiangalia mfano mzuri, unaona rais amejiwekea utaratibu wa kuzungumza na vyombo vya habari kila inapofika mwisho wa mwezi. Tumeona ameanza utaratibu huu mwezi ulioisha, amezungumza tarehe 31 Januari, lakini tunategemea na mwezi huu tarehe 28 huenda akazungumza vile vile na waandishi na wahariri wa vyombo vya habari. Huu ni utaratibu mzuri kwenye serikali kuonyesha kwamba serikali inafanya kazi kwa uwazi. Kwa hiyo iwapo mawaziri nao sasa watafata hiyo hatua ya Mheshimiwa Rais, wataelezea nini ambacho wamefanya. Makatibu wakuu nao watazungumza nini kimefanyika, wakurugenzi nao. Ina maana hii itaonyesha ufanyaji kazi kwa upana wake. Lakini vile vile utendaji kazi wa serikali ni kama mnyororo. Kwa maana kinapomeguka kitu kinini kimoja cha kwenye mnyororo, mnyororo haufanyi kazi. Taasisi zote za serikali zikifanya kazi kwa mtindo wa mnyororo, mambo mengi ambayo anataka rais tuzione yakitokea. Mfano nitakwambia kitu kimoja. Ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, yeye amekuwa na kibali cha kukagua mahesabu ya kwenye taasisi mbalimbali na kuleta na kutoa hati zile, hati chafu, labda hati yenye mashaka na vitu vingine. Lakini tumeona ripoti ya mwisho ambayo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, Ni ya mwaka 2019 2020. Je, ya mwaka 2020 21 iko wapi? Kwa hiyo kama ingekuwa na hii ofisi ya CAG inafanya kazi na kutoa ripoti zake kwa wakati ambao unatakiwa, pengine haya madudu ambayo yameonekana ZRB hapo yangeonekana kabla ama yangeonekana kwenye ripoti ya CAG. Lakini hata mawaziri nao wangekuwa wanafanya kazi kwa kasi ile ya Mheshimiwa Rais. Ni wazi tusisubiri mpaka Mheshimiwa Rais aende ndo madudu yaonekane. Kumbe ingewezekana Mheshimiwa Waziri angeweza kuona mapema. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, lakini yawezekana bado baadhi ya mawaziri wake hawaendani na kasi yake ama hawajamuelewa Mheshimiwa Rais anataka kitu gani.